Hapa katika kituo cha mabasi cha umeme ambacho kinatarajiwa kuzinduliwa kesho na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kubwa ni leo tumekuja kukagua, kwa maana tumekuja kupiga reki hapa mimi na Mheshimiwa DC wangu wa wilaya hii ya mjini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, ili kesho Mheshimiwa Rais akifika hapa kusiwe na sotofahamu yoyote. Tumekuja kukagua, tumekuta hali inaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo, ndugu wananchi wenzangu, kesho tukijaliwa, waalikwa wote wenye kadi wanatakiwa wawe wameshakaa kwenye viti vyao kwa mujibu wa kadi zao walizopewa. Kila kitu kinajieleza muda wa kufika hapa. Lakini pia kwa wananchi wenzangu wote ambao wapenda maendeleo, tunawaomba na wao waje washuhudie jambo hili kubwa kwa Zanzibar la kihistoria, kwamba Mheshimiwa wetu Rais kwa kupenda maendeleo na kuitaka Zanzibar iwe sehemu kubwa sana ya kitalii na maendeleo, basi haya ndio ambayo ameahidi na ametekeleza kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, wananchi wenzangu, tunawaomba kesho mje kwa wingi kuhudhuria jambo hili ambalo linapendeza, zuri sana, linaleta tabasamu. Tunafurahi na tunamwombea dua Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kipenzi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye afya njema na aendelee yale yote ambayo ameyapanga ya muono wake wa kuacha alama atakapomaliza muda wake, basi wananchi sisi tuendelee kufurahia yale maendeleo ambayo ametuachia. Takiwa wananchi tubadilike na tuende na wakati. Sasa haya mabadiliko yenyewe ambayo tunayataka na haya Mheshimiwa Rais anatuletea haitapendeza, maana hata nafsi zetu zitatusuta. Mabasi mazuri kama haya yenye haiba, AC ndani full, hakuna kufungua dirisha. Kwa hivyo tunawaambia kwamba kila mwananchi ambaye atataka kupanda basi hili ahakikishe mambo yake yote amemaliza huku nje, kama kula muhogo, kula pipi, kula sijui askrimu, yani humo ndani hamtakiwi kutupwa taka. Kwa hivyo kila mtu ajipange, ajue mimi nakwenda kutaka maendeleo, kupata raha ya basi hili, basi hakikishe kila kitu chake cha mahitaji amemaliza zake nje, ili ndani kusiwe na uchafu wa aina yoyote. Na tunapiga vita kwelikweli mambo ya uchafu hata nje, sikwambii kwenye magari haya, mabasi haya. Kwa hivyo tunasema kwamba usafi ni tabia na unaanza na sisi wenyewe. Tumuunge mkono Mheshimiwa wetu Rais naye kumfurahisha, ili kuhakikisha kwamba mabasi haya yanadumu, mabasi haya yanaendelea kupendeza.